Babu, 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 babu.
Ambie kijana.
Babu, shikamoo.
Marahaba, habari ya uzima?
Salama kabisa babu. Unaona uko bize bize.
Nipo bize hapa na chimba chimba mashimo haya niweze kupanda maparachichi, lakini sijapata mbegu nzuri sana.
Sasa babu, wewe ulichelewa wapi? Ulichelewa wapi? Ngara Avocado Garden ndio suluhisho.
Avocado Garden?
Eh.
Ya wapi sasa hiyo?
Inapatikana Kabanga.
Kabanga?
Eh.
Maeneo gani?
Mkabala na shule ya Mwanga. Sasa babu, kwanza naona hapa yani kashimo kama ni kadogo kadogo, ila tusipoteze muda. Tukienda pale tutapata suluhisho ya kila kitu. Sasa babu, hapa ndio tumefika, unaona? Unaona? Babu, yani hapa ni Ngara Avocado Garden. Unaona, yani wameweka na maelezo yote yako hapa.
Wahusika wenyewe tunawapataje?
Ni hapa hapa, ni hapa hapa, unaona? Unaona? Hapa ndo tumefika Ngara Avocado Garden.
Sawa sawa sawa.
Babu, sasa nini sasa babu? Amka kwanza.
Subiri kwanza.
Shida ya wazee ndio hii sasa. Hapa miche utaibebaje? Miche utaibebaje? Wenyewe. Wenyewe.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Hapa ni Ngara Avocado Garden. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa miche bora kabisa ya parachichi. Karibuni sana. Na hapa tuna aina mbili ya parachichi. Tuna zile wanapenda kuita za upele ambazo ni hasi, lakini pia tuna zile kubwa ambazo zenyewe zinaitwa wete au wengine wanaita shoketi. Kwa hiyo labda ningependa kujua nyinyi mnahitaji aina ipi ya mbegu?
Hapo nilikuwa nahitaji hasi.
Hasi. Basi inapatikana na bei yetu ni ndogo kabisa, shilingi 1000. Kwa hiyo unajichagulia miche unayoitaka kutokana na hela yako, lakini kwa mche mmoja tu ni shilingi 1000, na ni Ngara Avocado Garden peke yake unaweza kupata kwa bei hiyo.
Shilingi 1000.
1000. Naamini mshatembea sehemu nyingi, hamkukuta bei ya namna hiyo. Basi karibuni sana Ngara Avocado Garden.
Lakini samahani, naomba nikuingilie mtaalamu. Kwenye pita pita zangu nimekutana na mzee na mimi ndo nilomleta hapa kwa sababu napafahamu. Na huyu mzee nilikuta anachimba kashimo kadogo kadogo, mashimo ya kienyeji. Sasa sijajua hapo inakuwaje kuwaje, labda umuelezee kidogo.
Kitaalam, kwa sababu pia tuna huduma ya kutoa ushauri kwa wakulima hasa wanaokuja kuchukua mbegu hapa Ngara Avocado Garden, ambapo sisi tunashauri shimo liwe na 60 kwa 60, kwa maana kwamba duara la juu liwe 60, lakini urefu wa kwenda chini uwe 60. Lakini pia huwa tunashauri katika ule udongo sentimita 30 za juu unachanganya na mbolea, unachanganya kwa pamoja, kisha unarudishia katika lile shimo, ndipo uje kupanda, kwa sababu ule udongo wa sentimita 30 za chini hauna rutuba, lakini huu wa juu angalau una rutuba. Kwa hiyo unavyochanganya na mbolea, basi unakuja kupata mche ambao ni mzuri na baadaye unatoa matunda.
Umemaliza? Kwish, amemaliza.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante, asante.
Karibuni sana.
Twende unionyeshe
Karibuni sana.
Mambo madogo haya nilishawaambia.
Babu, tayari umeshachagua miche ambayo inaendana na pesa yako na tayari umelipia. Na wewe tayari tumekupatia ofa ya miche mitano ukapande, kama ni nyumbani, kama ni shambani, kwa sababu umekuwa balozi mzuri kwa kutuletea mteja. Kwa hiyo nawashukuru sana na karibuni tena, lakini pia muambie na wengine kwamba huku tunazo mbegu nzuri na zinapatikana kwa bei ndogo, shilingi 1000 tu.
Asante.
Hapa mtaalamu umewapata, yani ungesema mapema, yani umewapata.
Karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana.
Wanakuja wengine, wanakuja.
Karibuni sana, karibuni sana.
Sawa.
Karibuni.